Hello guys, ni Creative Television. Hapa tumetembea Saika na tuko na boy wetu hapa, tusikie story behind the story. Maybe kuna wenye watapata hapo, kuna message zitakam zitawabona, kuna wenye pia watafurahia. So bro, ni aje?
Poa.
Nimesikia kuna vitu nimeonaona zina trend. Hebu kwanza tuelezee kwa majina, unaitwa nani?
Yo, kwa majina naitwa COLLI-D Baba Yao and COLLI-D ni mimi.
COLLI-D, COLLI-D, how comes ulijiita COLLI-D? Nini ilifanya ukajiita COLLI-D?
COLLI-D ni jina ilikam kwa ni nickname tu ilikam. Nilikuwa nalala nikaota nijiite COLLI-D.
Kweli.
Nilikuwa nalala nikaota kuna watu wananikimbiza. Ilikuwa nikaa movie na kuna mtu mmoja alikuwa anajiita COLLI-D kwa hiyo movie.
Kweli.
So nikajiita huyo.
Na kuna ngoma unaimba ama wewe tu ni mtu wa kawaida hivi?
Mi ni raia wa kawaida na sina mambo mingi. Mi tu ni raia, but mi ni raia msanii.
Msanii.
Yeah, mi ni msanii, napiga mziki at COLLI-D. COLLI-D ni COLLID.
First of all, first of all kabla tukupate, una hiyo ndo jina yako social media ama?
Social media, FB ni COLLI-D Baba Yao, Twitter ni COLLI-D, TikTok COLLI-D, Kila place tu ni COLLI-D.
Hivyo hivyo. Kweli. So kuna story nimeona ziki trend, yani Willy Paul alikuja akashikana na Jovial, na nikifuatilia wewe pia nilikuja nikaona umeingilia hiyo story. Hebu tuelezee hapo nini ilikuwa inaendelea.
Unajua mi kuingilia hii story, kupiga mziki si mbaya.
Kweli.
Willy Paul kupiga kolabo na Jovial si mbaya.
Kweli.
But unajua inauma sana wakati wewe umewinda nyama, yani umewinda swara hadi umeipiga mkuki, umepiga mshale, alafu mwindaji mwingine anakuja anaichukua na yeye hajatupa mshale.
Kweli. Bado kweli.
Unaona? So Willy Paul yeye anachukua Jovial kaa nani? Unaona? Willy Paul mimi sijakataa apige kolabo na Jovial, but Willy Paul ana trendisha social media ati Jovial ni wake. No. Jovial sio Willy Paul. Jovial ni wa COLLI-D. Na hiyo ni kitu iko.
COLLI-D.
Hiyo ni kitu iko.
Amba
Yeah, na hiyo kitu inaniuma ambapo Willy Paul mali huko jo kuna mtu anaumia hapa nje.
Kweli.
Wachana bibi za watu bro. We shughulika na maisha yako na kama unacheza na wanawake wa watu bro utaumia. Si unajua hata kwa Bible hiyo ni dhambi bro.
Kweli.
Yeah, na ina ni disappointed kwangu. Yaani sijui niseme nini.
You mean kuna time ushai kuona date huo dem?
Yeah, Jovial nimemdate though tulikosana kidogo. Juu lazima love lazima ikuwe na hapa kule hapa kule.
Kweli.
But si ati ni nini, hatukosana ya kuachana. Tuko tu kimoja. Hiyo break kidogo hiyo naona wamepiga kolabo na Willy Paul.
Kweli.
Ya hata tulikosana nikammeet, nikampeleka out, tukaongea, tukafix maneno. Baada nini siku mbili nikamwona kwa ndaya ya Willy Paul wakipita.
Kweli.
Willy Paul si anaishi hapa hivi juu. Unaona? Mimi nikamwona akiingia kwake.
Wakiingia naye.
Na akiwa na Jovial hapa hivi ndani. Wakiingia Willy Paul anakaa B Center. Na poleni kuambia mahali anaishi but anakaa B Center.
Na nikuulize, sasa ukipatiwa sasa Willy Paul akikuja kuulize proof, useme proof huu dem alikuwa wako, unaweza semaje?
So, Proof yangu na Jovial ni vitu mob sana bro.
Kweli.
Jovial mamangu anamjua. Nimemfikisha home. Willy Paul hata mamake ajui Jovial. Baba Jovial ananijua. Willy Paul baba Jovial amjui. Ambapo hii story ya Jovial na Willy Paul ni ngoma ina trend online.
Oh.
Na mimi ni kitu tuko na Jovial hivi, hii ni relationship ya yetu ya nje. Mambo ya muziki sijaongea mimi. Si mbaya kupiga kolabo.
Kweli.
But achane na mke wa mtu akitrendisha online ati huyu mke wa mtu ni mke wake kiaje? Yeah, inaboa na inauma.
Na since that mambo na Willy Paul aanze kuwa na Jovial, kuna siku ushaiongea na Jovial about that?
Sasa tulipatana tukaongea na Jovial. Yeye aliniambia ni ngoma, wana release ngoma. Nikakubali juu yeye aliniambia ni ngoma wana release. But nikikuja social media naona Willy Paul anaandika wakishikana.
Unaona vitu zingine.
Mimi kushikana si mbaya, hata mimi nimewahi na babes za watu tukishikana. Huo ni vixen, anaweza act kama vixen.
Kweli.
Hajampea mimba. But Jovial tukutane anaongea different, Willy Paul anaongea different.
Kweli.
But mi nataka kuona Willy Paul jo achana bibi yangu. Na tutapelekana mbele juu ya hiyo kitu. Hata kama sijamuoa, sijapeleka mahari, lakini jo heshima. Industry nataka heshima. Sio kusumbuana bro.
Kuna kitu maybe after hapo vile ulikuja ukajua hiyo ndo chenye inaendelea. Kuna siku ushaipigia Willy Paul maybe umuulize ni kwa nini anaingilia maisha yako?
Willy Paul nimempigia mara mob. Na hiyo nao ni ukweli. Willy Paul hata wewe kama unaweza kuona watch interview bro, mi hukupigia. Mbona unapea dansa wako ati aongee na mimi? Wewe ongea na mimi, niambie kitu unataka. Willy Paul anapea dansa wake simu tubonge na yeye aje. Mi nampigia ni kama mi ni mjinga, credo ni yangu nampigia. Mi naweza kuongelesha 2 days Willy Paul. Wewe nikikupigia shika simu, credit ni yangu.
Kweli.
Yeye anapea dansa ati aniongeleshe, aniongeleshe nini? Au madansa wake wa majokopai. So wewe Pozze, wewe tunaweza kwambia wewe achana demu yangu because anajua anafanya vibaya, adai kushika simu.
Kweli.
Yeah.
So sai ukipatiwa hiyo, okay, ndio tunakupatia chance. Hebu ambia Willy Paul hiyo kenye unatakanga kumwambia.
Kitu mimi naweza ambia Pozze ni tafute bibi. Aoe, atulie na bibi achana bibi za watu.
Moja.
Unajua labda mimi it's because mimi ni mama kujitolea kuongea.
Kweli.
That's why mnasikia hii story kaa hii. But maybe kuna dem za watu wengi pale nje wanaumia.
Amewatumia.
Anawatumia vibaya. But mi wangu utamtumia. Umetumia Jovial hivyo man, but haifai. Na I think imeishia hapo. Achana dem yangu. Na from hii day, as in sahi, mi atafuta tu Pozze one on one tuongee. Na Pozze tukipatana jo, si unajua venye wanaume huongea. Wewe achana bibi ya mtu. Huo ni bibi, si girlfriend, huo ni bibi. Yeah.
Na uko na namba yake tujaribu kumpigia maybe akishika.
Yeah, niko namba Pozze.
Hebu uko na simu hapo tu.
Si simu iko huko.
Hebu nisaidie. Ngapi?
Hebu muulize moments zenye wameshare na Jovial zinakaaje? Muulize moments yeye na Jovial.
Zinakaa. Hebu acha tupigie Willy Paul tujue kama atashika ama atakataa vile huwa anakataa daily.
Namba?
Namba na si atasumbuliwa.
Namba hufai kuonyesha kwa nini?
Kuja hapa. Sisi tukae hapa.
Tunapigia Willy Paul, huwa anakataa kushika simu. Hebu acha tujaribu mbele ya mafans tuone kama watashika simu tuongee na yeye.
Kwa hiyo
Weka loudspeaker. Oh, sasa ni kama ameenda show. Leo ni Sunday, ni kama ameenda show maybe, but next time najua atapatikana. So bro, hebu tujue ni moments gani mmeshare na Jovial hiyo time mlikuwa pamoja.
Yeah. Inaingianga hii namba.
Namba ni mteja.
Hashiki hiyo simu ingia hashiki.
So hebu tuambie moments zenye mmeshare na Jovial through hiyo time mmekuwa naye pamoja.
Jovial tumekuwa tu watu kitu moja. Tumekuwa tukihang out. Ni raha tu, ni furaha tu mi na Jovial, though tulikuwa tumeamua ku keep down, like hatukuwa tunataka ikuje juu ya maji.
Kweli.
Tulikuwa tunataka istay chini ya maji. Juu pia Jovial level yake pia tunaona pia anajituma kimuziki hapo hivyo nje.
Kweli.
Na pia baada anataka kupiga collabo na wasanii wa wapi, Nigeria, Ghana. And so ndo upate pia some collabos. Kuna vile relationship yangu pia inafaa kustay chini ya maji tu pia.
Chini ya maji. Ndio isijulike.
Kuna venye inaokolea. So tulikuwa tumeamua kuweka chini, but hii ng'ombe inaitwa Willy Paul mwanamkunaji ameamua ikuje juu ya maji. And very soon mi na Jovial tutakam one on one ili tuweze kuongea na watu na pia ambie watu the reason and what happened.
Kweli. Kweli.
Another question. Sahii ukipatiwa time uprove ya kwamba Jovial ni demu yako, hebu tuprove Jovial ni demu yako.
Jovial.
Unaweza prove aje Jovial alikuwa mtu wako? Okay, hiyo umekati hiyo? Umeanza? Okay, bro.
Yeah.
Say ukiambiwa prove Jovial alikuwa mtu wako, unaweza prove aje?
Nita prove very soon.
Ah,
Nitamuita yeye mwenyewe one on one, tukae naye chini ili aweze kuongea na watu na yeye mwenyewe ajisemee mali tumetoka and what happened.
kweli. Ah.
Yeah.
Aha. Na message gani unaweza taka kuambia Jovial since aliamua kuleta, yani aliamua kuendea Willy Paul, nini unaweza nataka kumwambia?
Jovial ajaendea Willy Paul and sitaongea na Jovial online, huyo ni mtu wangu.
Kweli.
Yeye ni mtu nitamtafuta one on one, tukae chini tuongee.
Aha. Kweli.
Yeye si big deal kumpata. Hiyo tutakutana tu tuongee naye one on. But Pozze hadai kushika phone yangu, nimempigia video call, nimemtext, anything. Jo Willy Paul haongei. Yeah.
So, okay, tukirudi kwa pande wako wa muziki, wewe unaimba wimbo gani?
Mi napiga music, naimbia dunia, naimbia binadamu, naimbia mang'ombe.
Kweli.
Yaani mi naimba muziki man. Mi naimba.
Unapiga brand gani ya ngoma? Type gani?
Mi nafanya music, like nafanya music. I do music. I am music man.
Kweli. It's okay. Okay, tunashukuru mafans. Stay tuned, next time tutakuwa place ingine. Tutazidi kuwaletea story moto moto hapa hivi. Tutazidi kufuatilia hii story ya huyu boy tujue imefika wapi. Willy Paul manzee, kama unaona hii video, achana na manzi yenyewe. Tafuta vitu zako.
Willy mali yako amefanya vibaya. Willy atafute mtu anampenda na ampende. Si ati hii Willy unajua hata hakuna mtu anaweza mpenda juu ya kupenda wanawake.
Kweli.
Hakuna dem anaweza stay na Willy like a month. Willy ni kuspend do kwako. Na Willy hana nguvu za kiume.
Shakutumia.
Hana nguvu za kiume of course. Saa hiyo inafanya Willy Paul hawezi stay na dem for long.
Kweli.
Na ukiona mtu kaa Jovial ni mtu healthy, ni mtu mwenye anataka mwanaume kaa mimi. Unachiki mtu mweusi, tall, handsome, huyo ndo type ya Jovial man.
Kweli.
Si wewe Willy Paul. Kwanza ukanyoe alafu toa hizo virangi rangi kwa kichwa.
Kuwe machua.
Kuwa mature bro, bado wewe ni mtoto. Wenzako tunaoa bro. Mi very soon naoa Jovial, sijui utaambia watu nini. Pole Pozze kwa kukunyang'anya mtu wangu.
Kweli kweli.
Yeah.
Next time.
Huh?